Sana ni ya maji. Mimi niwaombe tena ndugu zangu, maana unajua huku kwetu tuna msemo wetu tunasema mgeni njoo mwenyeji apone. Madamu mmekuja basi tuseme neno kidogo. Hapa shida kubwa pamoja na madawati ambayo sisi katika upande wa halmashauri yetu tumeendelea kujitahidi kuinusuru siku zinavyokwenda, lakini shida kubwa sana hapa ni maji. Tungeweza kupata visima na haya. Makofi kwa upande wa wanafunzi, maanake nimezungumzia jambo lao, lakini pia makofi kwa upande wenu, maana wakati mwingine unajua mnaweza mkatoka hapa mkasema haya, ningejua ningeomba tu. Maana hao ni watu wema sana. Katibu wao naye ametulipa kwa wema huu ambao ametufanyia leo. Si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Lakini pamoja na hayo yote, nielezee tu kwa kifupi juu ya mashirikiano ambayo yapo baina ya sisi kama Watanzania na Masingasinga. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, hawa mbwana mimi kwa upande wangu nimefahamiana nao kipindi kirefu kidogo. Ni watu ambao wamekuwa na mstari wa mbele sana katika kusaidia. Wamekuwa katika mambo mengi sana. Nyinyi wenyewe mnakumbuka hata wakati wa ujenzi wa shule hii jamii yao ilituchangia pia. Ilitoa mifuko ya cement. Hili jambo sijasikia likisemwa hapa. Lakini ni mimi nitumie nafasi hii pia kuendelea kuwashukuru. Kipindi hicho alikuwa mwenyekiti, simkumbuki vizuri, lakini nafikiri ni mzee mmoja anaitwa Mwan kama sikosei. Mwan aidha alikuwa mwenyekiti au katibu, lakini walituchangia katika ujenzi wa shule hii. Kwa hiyo pamoja na yote hayo na mbona nini, kama vile wanaendelea kulea nao katika maana ya ulezi ule ambao tunauzungumza mzuri za kukaa na kusoma. Maana elimu ile kusoma chini ya miti, elimu unasoma umesimama hivi, wakati mwingine matilio hata hayatulii vizuri. Lakini ukikaa kwenye kiti, na nimeviona viti pale, viti vile vilivyo vizuri na meza zile, na hakika kabisa kwamba elimu itaingia vizuri. Lakini pamoja na hilo pia, Mheshimiwa DC, nitumie nafasi hii kueleza masikitiko yangu. Sisi katika halmashauri yetu, waandishi wa habari wanaweza kuwa mashahidi. Mimi nimekuwa natamba sana, inasoma kwamba shule hii bado ina tatizo la madawati. Binafsi yangu nasikia aibu, lazima niseme hili jambo. Na kinanisikia aibu zaidi kwa sababu ya kupigwa na mvua, yanaendelea kukaushwa na jua, lakini sielewi nini ambacho kinatokea. Mheshimiwa Diwani, wakati mwingine jambo hili ni vyema tukalisimamia vizuri. Haipendezi kuja mbele ya watu hawa tukaanza kusomewa vitu hapa, maana ningepata nafasi hata kuona ile hotuba ya wanafunzi ningeifuta ile nafasi ile yale maneno ningeyafuta, kwa sababu nasikia aibu, kwa sababu wenzetu maana labda tuseme tu kuna mwenzetu mmoja anaitwa Bwana Shubash Patel. Yeye ni mwenyeji wa huku Chalinze kwetu. Amejitahidi sana kutusaidia katika maeneo ya elimu. Katupa na madawati kupitia kampuni yake ya Sayona, lakini inapofika sehemu kwamba sisi wenyewe tunasimama mbele ya hadhara, mbele ya wageni wetu hao kusema kwamba tuna madawati, madawati hayatoshi, wakati madawati yako pale, si jambo jema sana. Lakini pamoja nayo pia, msaada ni msaada. Nyinyi mmetuveka nguo katika yale ambayo sisi ni mapungufu kwetu. Lakini kubwa zaidi niwaombeni sana ndugu zangu, msichoke kutusaidia, sababu kwetu huku mambo yako mengi sana. Kama mlivyoona, yako mahitaji makubwa sana ya maji, ukitoa Masuguru, lakini pamoja na huku Kiwangwa, lakini pia kupitia sisi serikali tunaendelea kujitahidi kuhakikisha jambo hilo tunalipunguza kama sio kulimaliza kabisa. Ujenzi wa awamu ya tatu ya maji ya Chalinze unaendelea, japo kwamba kuna matatizo mawili matatu ambayo yamejitokeza, lakini kwa taarifa tulizo nazo pesa zimekwisha tolewa. Kwangu mimi ninavyofahamu na nakikaa nayo kwamba bai mwezi wa 7 wa 8 hivi tutakuwa tumeanza kuona matunda ya awamu ile ya tatu. Lakini awamu ya tatu hii inaendana pamoja na ujenzi wa matanki makubwa katika njia kubwa zinazoleta maji, hasa kuja Kiwangwa, ambapo pale Masuguru pale itajengwa tanki kubwa, lakini pia litajengwa tanki jingine Mwavi kwa ajili ya kupeleka maji Fukayosi, lakini pia na maeneo mengine ya ambayo mradi huu wa maji awamu ya tatu unapita. Kwa hiyo nikutoeni wasiwasi, hasa pale katibu aliposema kwamba Masuguru tuna shida ya maji. Ni kweli, mimi kama mbunge nalitambua hilo na tunalisemea, tunaisimamia serikali ili kuleta maji katika maeneo yetu haya yote, ili nyinyi wananchi ambao ndio mmetuchagua, mimi niwe mbunge wenu, Bwana Malota awe diwani wetu na Bwana John Pombe Magufuli awe rais wetu, muweze kuneemeka na ile neema ambayo nyinyi mliitaraji. Kwa hiyo nikutoeni wasiwasi, lakini pia niendelee kuwapa sana moyo wanafunzi wangu, muendelee kuvumilia, kwa sababu sisi viongozi wenu tuendelea kusimamia kuhakikisha kwamba tunatatua zile kero zinazokabili maeneo yetu. Baada ya kusema haya, niwashukuruni tena.
Jamii tunze. Maana unajua ipo nafasi pia sisi ya wazazi pia kuwaambia vijana wetu kwamba wasiende kule wakatupa wakavunja madawati, wayatunze ili tuendelee kupata elimu, lakini pia hata wale ambao watafuatia.
Sote na mimi alhamdulillah nagongewa marksi zangu, ndivyo ndio uongozi wa pamoja, na uongozi wa pamoja ndio wenye matunda mengi. Kwa kipekee mimi nakupongeza sana kwa juhudi zako pamoja na wenye viti wako wa vijiji pamoja na vitongoji, kwa sababu na wao wangemweka kwa pani huyu mdau wetu tusingemfahamu, lakini nafahamu Kiwangwa wenye viti hawa na wadau wengi, lakini wamewatia kwa pani. Mimi wakati wa uchaguzi, Mheshimiwa Mbunge, kila namba niliyoletewa Mheshimiwa Mbunge ilikuwa ina misi namba 2 au 1. Zote. Nikanashangaa, hivi kweli hii ni makusudi ama mtu kakusudia? Haiwezekani watu 20 kila dua hapa kuna habari kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kwa maana ya diwani wetu pamoja na wenye viti wake wote na watendaji, wamefanya kazi nzuri kutuunganisha leo na jumuiya. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mbunge amegusia swala la maji. Na bahati nzuri Mheshimiwa Mbunge, nilikuja hapa nikakuta mabinti hawa wanatembea karibia kilomita 5, kilomita ngapi zile mnakwenda kutafuta maji. Saa 4 ilikuwa. Nikauliza saa ngapi mnasoma? Sema mzee, tutasomaje wakati hatujaoga? Hata vitu havitaingia kichwani. Ni kweli wanatoa maji mbali. Muda mwingi wanatumia kutafuta maji. Atafikisha vile message kwamba mzee.